Yanga kwenye ubora wake anaweza kushinda mechi 10 mfululizo. Ukimtoa Simba na Azam, zobaki anaweza kuzifunga zote. Haijalishi anacheza wapi. Haijalishi anacheza wapi. Au anaweza kushinda mechi 7 zote. Tatizo letu sisi kushinda mechi 5 mfululizo ndio tatizo linapokuja hapo.
Changamoto ya Simba.
Changamoto hapo kwamba kuna pointi huwa tunadondosha na ndio maana tunafeli kwenye ubingwa. Hivi unaamini kwamba mwaka jana Simba alistahili kuwa bingwa?
Mimi siamini, alishindwa.
Mimi naamini.
Kwa nini wakati alifungwa na Yanga?
Kama tungeweza kuzilinda pointi zetu za hizi mechi mbili tu ambazo za Coastal Union. Umeelewa? Coastal Union hawezi kuturudishia sisi goli mbili na uheshimu mpira wa miguu. Lakini naamini ukichukua kuanzia first 11 ya Coastal Union hamna mchezaji yoyote anaweza kaingia kwenye Coast ya Simba akaanza.
Kwa ndio maana nikauliza, what if Yanga akachukua ubingwa?
Itakuwa ni uzembe sana kwa Simba kama Yanga atachukua ubingwa kwa muendelezo huu. Kwa muendelezo huu mpira unabadilika. Unaweza kushangaa sasa kuna ligi itasimama, wanarudi wanakuwa wako form, wako vizuri. Lakini kama kwa muendelezo huu kwamba tunashinda leo, kesho kutwa tunatoa sare. Hivi unajua kwa nini Yanga amekuwa bingwa mara 4 mfululizo? Kwa sababu Yanga kwenye mechi 10 anaweza kushinda 9 mpaka 8.
Ticho, kwa nataka kusema kitu.
Yeah,
nini kitatokea kama Yanga hii ikawa bingwa?
Maana yake timu dhaifu zipo nyingi zaidi.
Yes.
Yani licha yeye kustruggle huku kwa sare 4 mfululizo, then timu inakwenda nyingine inapita, anapita yeye anakwenda kuwa bingwa, ana recover, anarudi kuwa challenge, anakwenda kuwa bingwa. Maana yake utajiuliza kwamba washiriki wengine ni dhaifu. Yes, nimewahi ku experience hiyo msimu nafikiri wa mwisho wa ligi ya timu 20, maana yake ilikuwa na michezo 38. Simba alitoa ubingwa kabla ya michezo 6.
Yes.
Unanielewa? Kabla ya michezo 6, maana yake michezo 32 Simba alikuwa ameshatoa ubingwa. Ndani ya hiyo michezo 32 alikuwa amepoteza michezo mitatu. Umenielewa? Maana yake tungeweza kupata bingwa wa Tanzania aliyepoteza michezo 9. Kwenye mfumo wa kidunia wa football sisi tungeshangaza. Yaani kama bingwa anapoteza michezo 9 alafu bado anakwenda kuwa bingwa, maana yake hawa washiriki wengine dhaifu sana.
ni
Sasa kwa hii situation ambayo imetokea, kama Yanga ataenda tareteni ubingwa wake, maana yake hawa washiriki wengine watakuwa wako dhaifu Yes, Mwarabu alikuwa anazungumza point ya kuhusiana na winning streak kwamba unatoka kushinda mchezo huu unashinda mchezo ule unashinda mchezo ule.
wote yani.
Kwenye ubora wa Man City kuna msimu walicheza mechi 19 za away zote wakapata ushindi. Hakuna sare. Yanga ya mwaka jana amepata sare ugenini moja, kashinda michezo 14. Sare ya ugenini anaipata dhidi ya JKT. Ugenini hapo wapi?
Meja, Kwetu sasa hivi.
Meja Isamuhyo. Lakini anakufunga ndani, anakufunga nje. Maana yake timu ilikuwa iko strong enough kuweza kutetea ubingwa. Mimi nikishachukuaga msimamo wa ligi nikaangalia baadhi ya matches pale kwenye kushinda, inatoa tathmini kwamba timu haiwezi kashinda michezo 23, 24, 25, 26, anaenda kukoseje ubingwa. Sasa rudi kwenye hiyo takwimu, angalia kwa sasa hivi kilichopo ndani ya hizo timu. Bad thing kwa timu ambayo tunafikiri hizi mpya ambazo zinakuja kufanya mapinduzi kama timu ya rafiki yako Masanza.
Singida.
Singida. Wakati ule kwenye michezo 7 tu ya kwanza ushapoteza michezo mitatu. Tusitegemee bingwa kutoka upande huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho unakitizama unaona.
Sawa.